Barabara. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na Damien Evans ndiye mtafsiri wa taarifa hizi kwa lugha ya alama. Tung'oe nanga kwenye taarifa zetu ambapo utata unazidi kuzingira uwepo wa maelfu ya Wapakistani humu nchini, huku balozi wa Pakistani humu nchini akitaja kuwa hajahusishwa wala kufahamishwa chochote na serikali ya Kenya kuhusu raia hao wa kigeni. Kwenye mahojiano na meza yetu ya habari, balozi wa Pakistani Saqlain Syeeda alielezea kutoridhishwa kwake na jinsi serikali ya Kenya ilivyoshughulikia swala hilo. Na kama anavyoripoti Shadrack Miti, zaidi ya Wapakistani 22,000 wamepitia nchini Kenya kuelekea Saudi Arabia katika kipindi cha miezi 4 iliyopita.
Serikali ilipoendesha operesheni dhidi ya raia wa kigeni wanaoaminika kuwa Wapakistani waliokuwa wakikaa katika hoteli zaidi ya 30 jijini Nairobi, taarifa za awali zilikadiria kwamba raia hao wa kigeni walikuwa 2,000 pekee. Ila sasa imebainika kwamba serikali ilipokuwa ikiendesha operesheni hiyo walikuwepo zaidi ya Wapakistani 14,000.
Pakistan High Commission had no information of it prior to the evening when they were rounded up and put in the Central Police Station. And the number was disclosed by the Kenyan government that at present, I think 14,000 are here and 22,000 have already arrived since June and 8,000 have already left for Saudi Arabia. And these people are being handled by Kenyan agents here and Pakistani agents back home. All this information we came to know after 29th September.
Hata hivyo, balozi huyo hajaridhishwa na jinsi serikali ya Kenya imelishughulikia swala hilo na kuonya kwamba iwapo tahadhari haitachukuliwa, huenda uhusiano baina ya mataifa haya mawili ukaingia doa.
We should have at least been the first ones to come to know what's happening with our nationals or what is happening between Kenya and Pakistan. So I think it has maligned the name of Pakistan not only in Kenya, but also Kenya's name in Pakistan. And our trade relations and our bilateral political relations have a long history. And such an episode does not fare well.
Awali kulikuwepo madai kwamba raia hao wa kigeni walikuwa wametokea Afghanistan, lakini balozi huyo amepinga hayo na kusisitiza kwamba wote ni raia wa Pakistan.
As far as I believe, I think Afghani asylum seekers have come in Uganda and Rwanda, but not in Kenya. And these are Pakistanis, they are not Afghanis.
Hata hivyo, maswali yangalipo kuhusu namna maajenti na madalali katika mataifa ya Kenya na Pakistan walivyopanga na kutekeleza safari za maelfu hayo ya watu pasi na ufahamu wa asasi husika, isipokuwa tu taarifa iliyotolewa na katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho ikifafanua kwamba raia hao wa kigeni wametokea Pakistan na kwamba wapo kwenye safari kuelekea Saudi Arabia. Hakujatolewa taarifa yoyote kuhusu idadi kamili ya raia hao wa kigeni. Shadrack Miti, KTN News.
Na tukia